Inatarajiwa kuwa nchi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kuwa na kituo mahiri cha kuhifadhia taarifa ambacho kinajengwa Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya tatu ya ukamilishaji ujenzi wa mkongo wa taifa. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa kongamano la kwanza la sekta ya TEHAMA lijulikanalo kama Huawei Cloud Conference lililowakutanisha wadau mbalimbali wa TEHAMA hapa nchini. Aidha, Profesa Makame Mbarawa amesema ujenzi wa kituo hicho unaogharimu dola za Kimarekani milioni 93.77 unaenda sambamba na kuanza kutumika kwa sheria mbili mpya ikiwemo usalama mitandaoni na miamala ya kielektroniki.
Tumeanza kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili na sasa hivi tunaenda awamu ya tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kuunganisha nchi yetu na za nchi jirani. Awamu ya pili ilikuwa ni kuunganisha mikoa yote ya Tanzania kwenye mkongo wa taifa ili kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanafaidika na hii teknolojia ya habari. Hatua ya tatu inayofuata sasa hivi ni kujenga miundombinu makini ambayo tunaita data center.
Mada mbalimbali ziliwasilishwa kwenye kongamano hilo chini ya kauli mbiu rahisisha teknolojia, rahisisha biashara. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Erki, Channel 10.